Power of God Family Ministry. Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Kwa majina naitwa Francis Charles Sungayamuli, natokea maeneo ya Temeke. Nimekuja hapa mbele kumshukuru Mungu kwa matendo yote ambayo aliyonitendea katika maisha yangu. Namshukuru Mungu kwa Mungu wa babangu wa kiroho Nabii Sanga kwa uponyaji. Ndio. Kanifanyia uponyaji. Kuna tatizo lilinipata la kuwashwa kwa ngozi. Nilikuwa nawasha sana ngozi kuanzia mwezi wa tano ule. Mwezi wa tano. Nilikuwa nawasha sana ngozi, yani nilikuwa nawasha mwili mzima. Alafu tena sio ngozi, na muda mwingine mwasho ulikuwa unaishia kwa ndani kabisa, ndani ya mwili. Sasa imenisumbua hiyo hali. Wana basi uende basi hospitalini, nasema mimi siendi hospitalini. Mimi siendi hospitalini mimi. Uende hospitalini, nikasema mimi hospitalini mimi siendagi. Wamenifuata sana mara nyingi sana, waambia basi twende hospitali, nikasema hospitalini mimi siendagi. Basi imeendelea hiyo hali hiyo. Nikawa tumia dawa, nikitumia dawa maumivu kidogo, mwasho unapungua, lakini tu ukienda kutumia tu siku moja mwasho tena unarudi tena. Ikabidi niachane na mbali ya dawa. Nikaendelea tu kumshukuru Mungu na kuendelea tu kuomba maombi. Sasa imeendelea mwezi wa tano, mwezi wa sita ulipofika, nikawa nimeondoka, nimesafiri zangu nimeelekea maeneo ya nanilia mikoa ya nyanda za juu kusini huko, nilikuwa nimeelekea maeneo ya huko. Basi nimeenda kule nikawa na mwasho tu ule ule. Nimerudi ule mwasho bado upo. Ilipofika mwezi wa 8 Jumapili iliyopita, dada alipokuwa akigawa brochure hizi, alipofika pale alinigusa maeneo haya. Baada ya kunigusa nikasikia kama vile kuna nguvu imeingia ndani yangu. Baada ya hapo ule mwasho ukaanza kupungua pungua pole pole. Nilipofika nyumbani ule mwasho ukawa umeisha.
Yesu kanisa, ongeza makofi kwa Jehova. Ongeza makofi kwa Yesu Kristo.
Nikawa nimepona kabisa na mpaka sasa hivi siwashi hata kidogo.
Haleluya. Kanisa, mpe Yesu Kristo utukufu kwa ajili ya uponyaji. Brochure hiyo inaitwaje?
Inaitwa Love the Lord Your God. Mpende Bwana Mungu wako.
Love the Lord your God.
Ndio.
Mpende Bwana Mungu wako.
The brochure you have
Brochure ulionayo
carry a strong anointing.
imebeba upako ulio imara.
What is inside Christ
Kilicho ndani ya Yesu Kristo
is inside the brochure you have.
kiko ndani ya hiyo brochure ulionayo.
I'm telling you, after reading the brochure,
Nakwambia, baada ya kusoma hiyo brochure, nakwambia
I'm telling you, you will have a great testimony.
utakuwa na ushuhuda mkubwa.
Yes, I'm the one I give you from my hand.
Ndio, mimi ndio nimekupa kutoka kwenye mkono wangu, amenituma nikupatie.
He sent me to give you. What you have is not just a normal.
Kwa ulicho nacho sio kitu cha kawaida.
You saw when I was passing with brochure,
Ndio maana uliona nilipokuwa napita na brochure,
people, they were just seeing and they're falling down.
watu walikuwa wanaona, wanaangalia na kuanguka chini.
I was not praying for that. I was just giving them. They not even touch.
Sikuombea, lakini nilikuwa najaribu tu kuwapa na sikuwagusa.
Yes, I don't even touch.
Sikuwagusa.
But after looking the brochure,
Lakini baada ya kuangalia ile brochure wakadondoka chini.
down, meaning something is inside.
Maana yake kuna kitu kiko ndani.
Something is inside.
Kuna kitu kiko ndani.
Something is inside.
Kuna kitu kiko ndani.
Others, after touching, they were,
Wengine baada ya kugusa wakaanza kudondoka chini.
because there was an extra power inside.
Kwa sababu kuna nguvu ya ziada iko ndani.
Extra power inside.
Nguvu ya kiungu iko ndani.
I'm telling you, what I'm saying, this is what I'm seeing.
Nakwambia, ninachokisema ndicho ninachokiona.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
God, he loves you so much.
Mungu anakupenda sana.
God, he loves you so much.
Mungu anakupenda sana.
I believe
Ninaamini
you are going to live a life of testimony.
unaenda kuishi maisha ya ushuhuda.
Una nini cha kusema kwa mtu ambaye yamkini alikuwa na adha kama hiyo au nyingine tu, ana shida nyingine na yeye pia alihusika katika kupewa brochure kama hiyo na bado ana tatizo lake? Una ushauri wa namna gani?
Amina, ushauri ni kuliamini tu neno la Mungu, kwa sababu alisema dadi siku hiyo kwani kwamba atakayechukua hii brochure, kwani kwamba kama palikuwa pana tatizo labda chochote kile katika eneo la maisha yake, iwe kwenye afya, iwe kwenye nini, linakwenda kuisha. Cha msingi Neno la mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Kanisa, ongeza makofi kwa Jehova. Anasema wewe amini tu. Haleluya. Yesu anamwambia, anasema kwamba ukiuamini utauona utukufu wa Mungu. Kanisa, mpigie Yesu makofi kwa ajili ya ushuhuda huo wa ajabu. Haleluya. Haleluya.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.